Tuliona kwamba tuweze kupanga mipango ya kesho kwa sababu mnavyojua sisi ni timu, na kama timu maslahi ya timu yetu pia yako mikononi mwetu. Kwa hiyo tunafanya yote kwa pamoja, na toka mwanzo kazi zetu tulikubaliana zote tunazifanya kwa pamoja. Naomba niwasalimie kila mmoja kwa mahali alipo kwa nyakati zenu, lakini kwa namna ya pekee sana niwashukuru sana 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 Sauti ya Watanzania kwa sababu kwa mara ya pili wakati nilipo kuwa nakamatwa tena leo nilikuwa nazungumza na Sauti ya Watanzania, nilikuwa kwenye Sauti ya Watanzania na wasikiliza, japo mimi mwenyewe nilikuwa sizungumzi na sikuwa na nia ya kuzungumza katika hatua ile. Lakini nilipopewa amri kwamba sasa ninachukuliwa, basi nikapata fursa ya kuwajulisheni, kwa sababu wakati huo nyie ndio mlikuwa mnaendelea na mjadala. Na washukuru sana pale pale kwa spidi ya kasi kubwa sana ya umeme mkapokea hoja hiyo. Nikawa nasikia mjadala kwa mbali, kwa sababu tayari walishaanza kuni engage wale maafande. Kwa mimi kwa namna ya pekee, kwa niaba yangu na mzee Buberwa pamoja na wenzangu ambao tulikuwa baada ya wakati huo ndio tulikuwa tunaandaa kuingia kwenye press conference kama tulivyokuwa tumewajulisha, lakini haikuwezekana kwa wenzangu kwa maana ya Mwabukusi na Mdude kwa sababu sisi tumelala eneo moja na ilikuwa kwenye nadhani saa 3:30 na press conference ilikuwa ianze saa 4 kamili. Kwa hiyo Mdude na Mwabukusi walikuwa hawajafika. Kwa hiyo nilipowajulisheni nikawakuta immediately imeanza mjadala wa kina sana. Kuna furaha gani unapokuwa kwenye tatizo, ndugu zako wanafika hapo hapo bila kupoteza dakika. Mashambulizi yenu yakawa makali sana, mengine yakawa yanapitiliza, mengine yalikuwa ya kuwatisha hao, mengine ni ya kututia faraja. Kila mmoja alimradi aliongea kwa namna yake. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya mzee Buberwa, naomba niwashukuruni sana. Hatujui yaliyoendelea baada ya pale au yaliyoendelea mchana, kwa sababu sisi hatukuwa tena na mawasiliano. Labda kwa taarifa tu, mzee Buberwa walichukua simu yake. Mimi nafikiri kwa bahati tu nilikuwa nimeweka simu yangu kwenye chaja kabla hatujaingia kwenye press conference. Ndivyo ambavyo simu yangu ilikuwa imechoropoka, imepona. Kukawa kidogo na delay, nadhani kutoka saa 4 tumekuja kuchukuliwa, na wakati huo anayechukuliwa ni mimi tu. Nilichukuliwa majira ya saa 6 kama na robo hivi kama sikosei, kwa sababu kipindi chote wakili Mwabukusi alikuwa ameniandalia wakili wa hapa Mbeya, na kwa bahati nzuri sana wakili aliyekuja ni wakili ambaye pia namfahamu, ni wakili ambaye tulifanya kazi naye sana wakati Mwabukusi mwenyewe alipokamatwa ile safari ya awali. Kwa hiyo alipokuja wakili ikawa kazi rahisi kwa sababu ni watu ambao tayari tunafahamiana. Tukaweka mikakati yetu, wakili akawaengage wale mapolisi. Mimi nilikuwa nafahamu katika hatua ile ya awali maaskari watatu waliokuwa wamejitambulisha kwangu, mojawapo akiwa superintendent, lakini wale wawili sikutambulishwa vyeo vyao. Kwa awali walikuwa wananibembeleza nikubali kwenda nao, na mimi nikataka kujua sababu na wananipeleka wapi na charges ni nini, kesi ni nini, kwa sababu ni haki yangu ninapoenda Kusikiliza au kutii mwito wa polisi, ni lazima nifahamu makosa yangu ni nini. Walishindwa kujitetea. Nikawaomba nizungumze na huyu anayeniita. Katika hatua ile walisema kwamba anayeniita ni OCCID, yaani wa wilaya, yule mpelelezi, afisa mpelelezi wa wilaya. Mimi sikujua afisa mpelelezi anaweza kuniita kwa kitu gani, kwa sababu huyo ni wa wilaya na kile ambacho tunaelezwa tumetenda tulitenda kwenye wilaya nyingine. Kwa hiyo kisheria huyo asingekuwa hata na mamlaka ya kuniita. Lakini baadaye wakanieleza kwamba maelekezo yalitoka kwa RCO, na kwa wale mtakaokumbuka, RCO wa Mbeya sio mgeni kwangu, kwa sababu wakati wa uhaini au kesi ile walioita ya uhaini nilishakuwa nimepambana nao katika hatua mbalimbali. Wakati Mwabukusi ananijulisha juu ya upatikanaji wa wakili na Mdude pia alikuwa anashughulikia hilo hilo. Bahati mbaya ilikuwa ni masaa ambayo kimsingi kila wakili anakuwa mahakamani. Kwa hiyo ikachukua muda, wale mawakili walikuwa hawapatikani ukitafutwa kwa simu, kumbe labda kila mmoja amesimama mbele ya jaji wake au hakimu wake. Lakini baadaye alipatikana wakili Mwakilima ambaye kama nilivyosema nilikuwa namfahamu kabla, na yeye akaelewa mwanzoni kwamba nimeitwa kwa RCO. Kwa hiyo akawahi kwenda kwa RCO. Hiyo ikaendelea kuchukua muda. Baadaye akakuta kwamba siko kwa RCO. Baadaye ndio akagundua kwamba mimi wala hata hotelini sijaondoka, niko bado na wale maaskari. Sasa kama nilivyosema, mpaka hatua hiyo tukawa hata marafiki, tukaanza kupiga hadithi, kwa sababu unapokaa na watu kwa zaidi ya masaa karibu 3 hivi, mnaanza kuzungumza hili, mnaongea lile, mtaongea lile, baadaye mnapata yale maeneo ya common interest, baadaye mnaanza kupiga hadithi. Kwa hiyo kila mmoja akawa anamchunguza mwenzake, mimi nawachunguza wao, wao wananichunguza mimi. Katika hatua hiyo mzee Buberwa akawa hajagundua, lakini alipogundua na yeye akawa amekuja kutuunga mkono. Alikuja wakili kwenye saa 6:06 hivi kama nilivyosema, ndipo tulipogundua kwamba polisi walikuwa nadhani Buberwa kama sijakosea walikuwa kama 7-8 hivi, walikuwa 7, 7-8. Kwa hiyo walikuwa wengi, hakuna mwenye uniform, lakini wote ni askari polisi. Wote ni askari polisi, lakini ni wale wa upelelezi ambao kwa kawaida hawavai uniform yoyote. Niliangalia nikakuta kama wawili kwa observation yangu mifuko yao ilikuwa imetuna. Kwa hiyo kwa maneno mengine walikuwa pia wamejiandaa kwa lolote linaloweza kutokea. Nikisema mifuko imetuna, naamini mtakuwa mmenielewa. Actually sio mifuko, ni hii sehemu ya kiuno cha suruali ya wanaume huwa wanaweka yale madudu yao, nadhani mnanielewa. Kwa hiyo tukasisitiza kwamba sisi hatupandi gari la polisi, tunapanda gari letu. Mzee Buberwa akaamua kunisindikiza na tukaondoka wote mpaka moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya RCO. Na tulipofika RCO mwenyewe ndiye alitupokea. Kwa bahati mbaya hatukujua nini kinaendelea. Tuliwekwa kwenye ukumbi mmoja ambapo kulikuwa na maaskari hawa vijana wadogo wadogo graduates wa nadhani mwaka mmoja au miaka miwili iliyopita. Mwanzoni walikuwa wanaendelea na kazi zao, lakini baadaye tukaanza kupiga hadithi pia, tukaanza kufahamiana na wao pia. Ndio tukagundua kwamba hata na wao wana grudges zao nyingi. Wao hawaridhiki na mambo yanaendelea, lakini vile vile Wao wana concern ya mambo haya haya, hasa rasilimali za taifa, mifumo ya utawala bora, mambo mbalimbali yanayohusiana na maslahi ya taifa letu, chaguzi zetu mbalimbali na kadhalika. Of course reservation unaiona wanavyoongea, hawako uhuru sana kwa sababu wanaongea katika majengo ya serikali. Hayo ni mambo ambayo moja kwa moja tuliyatambua. Kwenye saa 10 ndiyo kwanza tunakuja kukabidhiwa. Actually mimi nilikuja kukabidhiwa kwa mpelelezi wangu, na mzee Buberwa amenisindikiza kwenye chumba ambako ninahojiwa, ila baada ya kama dakika 5-10 akaambiwa, mzee, hebu mpishe kwanza abaki huyu anayehojiwa. Nikiamini kwamba mzee amepewa mahali pa kupumzika wakati mimi nahojiwa. Kwa kawaida wakili ndiye anakuwepo na wakili wangu alikuwepo. Kwa hiyo siku insist kwa mzee Buberwa kupumzishwa kwenye chumba kingine. Sasa bila kujua kwamba alipofika kwenye chumba kingine, kumbe na yeye huko anabanwa, na immediately na yeye akapewa afande wa kumwandikisha statement yake. Jambo kubwa ambalo labda mtapenda kufahamu ni kwamba immediately nilipokabidhiwa nikaelezwa natuhumiwa chini ya kifungu gani, na kwa wale wenzenu ambao kama kwa kina Deon kama wako hapo watakuwa wanajua hivyo vifungu. Ni kifungu cha 74 cha Penal Code, cha sheria ya mwenendo wa kesi za jinai. Ni kifungu ambacho mwanasheria yoyote basically anakijua kwa kichwa. Kwa hiyo nilikuwa najua, lakini nikatumia haki yangu ya kutaka kukisoma kwa sababu yeye alichukua kitabu akakisoma, nikataka kujiridhisha kama ndio hicho nachokijua au kuna amendment yoyote imefanyika bila mimi kufahamu. Nikapitia hicho kifungu, nikaona ni kifungu kile kile ambacho ninakifahamu na hakuna amendment yoyote. Lakini pia kifungu kile ni kifungu moja kigumu sana kwa polisi kuweza kukiprosecute. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi sana. Sasa nilipokabidhiwa ile caution statement, kama ilivyo kawaida na tunavyowafundisha siku zote, mimi ambaye huwa nawaambia na kama Baba Mwita anavyowaambia, cha kwanza kabisa ni kufahamu zile haki zako za kisheria ambazo nazo zimefafanuliwa, zimeondolewa, zimechukuliwa kutoka kwenye sheria, lakini zikawekwa for ease of reference kwenye fomu ile katika sehemu ya mwanzo kabisa, kwamba haki zako ni zipi. Una haki ya kutoa maelezo kwa hiari yako, huwezi kulazimishwa kwamba hutaki kutoa. Alafu na lazima haki yako nyingine ni kupewa haki ya kuwa na wakili wako, au wakili au ndugu au rafiki, hata kama sio ndugu basi au rafiki yeyote ambaye wewe unamwamini awe shuhuda wako katika process hiyo ya kuandika statement. Sasa mimi bahati nzuri wakili alikuwepo muda wote, kwa hiyo alikuwa tatizo kwangu, lakini ili nijiridhishe nikataka tuisome kwa pamoja hayo mafungu. Kuna paragraphs kama tatu hivi ambazo ndizo zinaeleza hizo haki. Nikazipitia moja baada ya nyingine nikajiridhisha. Basi baadaye tukaanza kuandika. Kitu kikubwa katika hizo paragraphs kwa wale ambao kwa maana ya kuwafundisha wale wenzetu ambao wako Tanzania na wanataka kujua ukiwa katika mazingira hayo, kikubwa sana katika paragraph ni hiyo ni kwamba hizo haki zako lazima uzingatie kwamba je, hizo haki zako wamekupa au hapana. Kama hawajakupa hizo haki, baadaye mtakapoenda mahakamani watakuwa na kazi ngumu sana, japo wanaweza wakakutesa tu kwa hapo, wakakushurutisha, wakakulazimisha, lakini mkienda mahakamani watakuwa na tatizo kubwa sana. Na hiyo unaisaini wewe na shahidi wako anaisaini. Kama ni wakili ni bora zaidi, kwa sababu na yeye anajua sheria. Lakini jambo la pili pale ni kwamba Wewe sasa kwa kuwa una shahidi ambaye ni wakili, ni kucheki tangu ulipokamatwa, tangu ulipofikishwa kituoni mpaka wakati wanaandikisha statement ni saa ngapi zimepita. Kwa hiyo tukacheki hiyo. Insistence ya kwanza ni kutaka kujua kama tangu tulipokamatwa saa 4 zimefika. Sasa tukajiridhisha kwamba ilikuwa ndio inakaribia saa 4, lakini hazikuwa zimefika saa 4. Kwa hiyo hatusingeweza kukataa kuhojiwa mpaka iandikwe katika fomu maalum. Kwa hiyo tukasema sawa, kwa sababu muda huo ulikuwa ndani ya masaa 4, mimi nikakubali kuandika. Lakini kuandika maana yake nini? Kuandika maana yake ni kwamba katika fomu kuna hizo sehemu ziko mbili. Ya kwanza ni hilo la details zako, personal particulars zako na anwani yako, namba ya simu yako. Hiyo huwezi kuikataa. Hiyo ni lazima uiandike na uijaze kwa jinsi inavyotakiwa, mpaka anwani yako physical lazima uzitaje, hizo huwezi kuzikataa. Sehemu ya pili ndio sehemu ambayo una haki ya kukataa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tukajaza. Sehemu ya pili ni kama mimi nimekubali kwamba nimeisoma, nimeelewa tafsiri yake nini, na kwamba nitakachoeleza kitakuwa kinaweza kutumika dhidi yangu nitakapopelekwa mahakamani. Kwa hiyo hiyo pia huwezi kukataa kujaza kwa sababu ni taarifa. Kwa hiyo nikajaza na hiyo na nikasaini hiyo, lakini chini yake kuna kifungu kingine, kwa kuwa umeshaambiwa juu kwamba ni hiari, hutalazimishwa na yoyote. Sasa anakuuliza yule afisa wa upelelezi kwamba uko tayari sasa kutoa maelezo yako? Kumbuka kule juu ni tamko, huko chini sasa ni maelezo, yaani maelezo kuhusiana na tukio unalotuhumiwa nalo. Kwa hiyo nikasema kwamba siko tayari kujaza hilo eneo kwa sababu nitatoa maelezo yangu mahakamani. Na ukishatamka hivyo hamna wa kukuhoji wala hapaswi kukushurutisha. Lazima aheshimu kauli yako. Kwa hiyo una sign wewe, ana sign huyo askari na ana sign shahidi wako. Kwa hiyo tukamaliza kazi hiyo, na kazi ya kujaza fomu inaishia pale. Kwa kawaida unaweza kujaza kama umekubali, basi unaweza kutiririka kujaza hiyo fomu labda peji 2, peji 3, peji 4, inaweza kufika mpaka peji 10 kama ni shauri kubwa. Lakini mimi nimekataa, nimesema nitaenda kuitoa mahakamani. Kwa hiyo kwangu inaishia hapo. Maana yake hata robo peji haikuwepo jumlisha yote pamoja na ile mtiririko wa awali. Tulipomaliza hiyo ikawa imeisha. Baadaye afande mwingine akaingia pale, ndio namuuliza mwenzangu aliyekuwa na mimi hapa, sasa arudi tupige hadithi. Kaniambia na mwenzako naye anajaza fomu ya kwake. Ndio nikagundua kwamba kumbe na Buberwa naye amekamatwa katika hatua hiyo. Lakini tukagundua pia kwamba wakili Mwabukusi naye ameandikiwa mwito wa kufika kituoni. Yeye hakuenda kukamatwa. Maelezo ni kwamba mimi na Buberwa tumekamatwa kwa sababu Mbeya sisi hatuna physical address, lakini Mwabukusi yeye ana physical address. Kwa hiyo sheria inataka wapeleke mwito na akapelekewa mwito. Hiyo ni minor form, kwa sababu kwa kawaida wanaweza kuja wakakukamata physically kama walivyofanya kwangu mimi, kwa sababu walikuja physically. Yeye kwa sababu physical address yake inajulikana, alipelekewa mwaliko wa maandishi ambao ulimtaka aende leo, lakini baadaye aliwajibu kwamba barua imemfikia majira ya saa 7, anatakiwa saa 8, asingeweza kufika. Japo baadaye RPC pamoja na OCCID walitaka afike hata jioni hiyo, nikamwelekeza wakili, lakini wakili Mwakilima, lakini nadhani wakili alipowasiliana na Mwabukusi, Mwabukusi akawa tayari kwenye shughuli nyingine kama wakili ambazo asingeweza kuziacha. Kwa hiyo akamwambia atakwenda kesho. Sasa baada ya hapo ikawa nini kitaendelea? Kwa bahati nzuri wakili Mwakilima akawa ameelekezwa atafute wadhamini. Wakatafuta wadhamini, wakapatikana wadhamini wawili, watu ambao kwa bahati nzuri mimi walikuwa wananifahamu sana tangu nikiwa katibu mkuu wa Chadema, na mmoja akanidhamini mimi, mwingine akamdhamini mzee Buberwa. Kwa hiyo mambo katika hatua hiyo nayo hayakuwa magumu, lakini kama mnavyojua afande ambaye ndiye anatoa msimamo wakati mwingine yuko, wakati mwingine hayuko. Kama hayuko hakuna mwingine anayeamua. Kwa hiyo tumekaa pale nadhani mpaka karibu ya saa 1:30 hivi au saa 2 kasoro. Kwa kijumla hayo ndio yaliyotokea. Nataka pia muwe na amani kwamba hakuna aliyepigwa, hakuna aliyeshurutishwa chochote. Ni mazingira tu ya kipolisi ambayo unawekwa kama mhalifu. Hata kama wewe huna uhalifu basi unaonekana ni mhalifu. Kila yeyote anayepita pale anaona kwamba wewe ni mhalifu tu. Hilo ni psychological torture. Lakini otherwise hakuna mtu aliyetunyanyasa kwa namna yoyote ile. Labda Mwabukusi, ndugu yangu Buberwa wakati yuko peke yake, naye ananithibitishia kwamba hakuna mateso yoyote aliyopata, na mimi sikuteswa na mtu yoyote. Na wakati mwingine hata tulipomaliza tunakaa na hao vijana tunapiga hadithi. Sisi wote ni Watanzania na huo ndio utamaduni wa Kitanzania. Lakini kwa vinginevyo maelekezo ya mwisho ni kwamba baada ya kudhaminiwa ndio tukapewa taarifa kwamba tunatakiwa kesho saa 3. Tafsiri ya saa 3 ni nini katika hatua hii si rahisi kusema, au wanatupeleka mahakamani, au kwa sababu Mwabukusi ndiye atakuja basi tuwekwe pamoja na kadhalika. Whichever case, kesi hiyo ni kesi ndogo sana. Kwa hiyo hakuna kati yetu anayeteseka wala kuumia wala hatuwasii. Jambo pekee tu ni kwamba wanatupotezea muda wetu. Time is money. Ni bahati mbaya watu wetu wakiwemo polisi hawazingatii kwamba nchi ili iendelee, watu kila moja kwa nafasi yake anatakiwa kufanya kazi anayotakiwa kufanya bila kumpotezea mwenzake muda, hasa katika makosa ambayo kisheria ni madogo sana au hayana significant sana kama hilo walilokuwa wanatuambia. Lakini other than that, tumelala hapa leo siku nzima. Tulitakiwa kuwa asubuhi ile tumalize press conference, sisi tuondoke tuende Dar es Salaam. Dar es Salaam kutoka Mbeya ni kilomita takriban 800 na 830. Na katika umbali huo kwa kuzingatia kwamba sisi tumeanza safari toka Mwanza, already dereva wetu yuko kwenye hali ya uchovu. Dereva ni watu, ni binadamu. Binadamu ana limit, mwili wa binadamu una limit ya tolerance. Labda wale waliozoea kama kazi yao ambao kila siku wanaendesha mabasi na nini, tolerance yao iko ndefu, iko kubwa zaidi, lakini vile vile wanatakiwa kwenye gari kuwe na madereva wawili kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo sisi tusinge kwa baada ya kuchelewa tusinge fika Dar es Salaam, hata tungeondoka ile saa 8 saa 9, labda tungepunguza safari tukalala njiani. Lakini all the same tumetoka kituoni majira ya saa 1 na kasorobo hivi, saa 2 kasoro hivi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tukarudi kwenda kutafuta mahali pa kulala. Nimalizie tu kwa kusema hali iko hivyo. Asubuhi tutatii hiyo sheria kwa sababu usigombane na watu bila sababu. Hata wao wanajua kabisa tuko kwenye kazi, Wanatuuliza kwamba nyinyi ni nani, wala hatumumunyi maneno. Sisi ni sauti ya Watanzania na tulifanya kazi kwa kupitia wenzetu, kwa sababu ndio njia tulioweza kupitia kama waalikwa kwenye chombo hicho. Kwa hiyo nataka kusema kwamba sauti ya Watanzania iko juu na inafanya kazi na inatambuliwa. Wakataka at some stage kutuchanganya sisi na vyama hivyo viwili, tukaji identify kabisa kwamba sisi hatuko kwenye chama chochote kati ya hivyo vyama ambavyo vilikuwa vinaeleza kwamba jana vilikuwa vimehasimiana kwa kiwango fulani, lakini sisi huko hatuko. Sisi ni sauti ya Watanzania. Kazi yetu ni kusimamia rasilimali za nchi, haki za Watanzania, na tutaendelea kusimama hivyo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.